Pambana kwa bidii mwanangu. Ona tumebaki hapa wawili tu, mimi na wewe. Na tegemezi lilikuwa kwa babako. Tegemea wewe. Tafadhali mwanangu, soma. Unanielewa?
Ndio mama.
Yaani soma kwa bidii. Mimi na wewe tunakuangalia wewe tu. Sasa na wewe tena ukisema wanze tena habari za uchokolaa mitaani, utakuwa unaniangusha mimi mama yako.
Kuangusha mama. Najua saa hizi ndo niko mimi. Baba ndo mimi, mtoto ndo mimi. Kwa hiyo nitapambana kadiri niwezavyo. Mama usilie mama. Usilie mama.
Nakusihi sana. Usiniangushe basi. Karibuni.
Unamkaribisha nani?
Nawakaribisha nyinyi.
Kwani sisi tumekuja kwa ajili ya kukaribishwa hapa?
Mama.
Be.
Wewe.
Shangazi na baba mdogo amefika?
Ndio.
Fadhali.
Sisi hapa bwana tumekuja kwa jambo moja tu.
Baba mdogo. Shida nini sasa?
Wewe mtoto naomba ukae chini. Koma, swali chako kaa chini. Angalia sura yake mbuzi mtoto.
Wewe ulimwokota wapi huyu?
Wewe na mama yako.
Mbona kama hayupo kabisa kwenye damu yetu?
Mbona umefika hata kukaribia chini ya mtaki umefika.
Wewe umetuharibia familia. Sisi bado tumekuja hapa, tumekuja kuchukua mali za kaka yetu. Leo ni ubaya ubwela. Tumekuja kuchukua mali za nani? Za kaka yetu, zinatuhusu sisi.
Hebu ngoja nisimame na
Wewe simama, unamsimamia nani?
Usimame kwa kipi? Hebu rudi chini. Rudi chini.
Eh, unamsimamia nani?
Baba mdogo.
Ni tulia na wewe. Tulia. Yaani hapa leo sijakuja kuchekesha.
Wewe mpige mmoja ubapo akae chini.
Mnaniletea mambo ya kijinga hapa. Yaani leo, yaani hivi hivi mlivyo, hakuna cha kuingia ndani wala kufanyaje.
Anajifanya ana huzuni kumbe muongo mkubwa huyu. Huyu ndakia afunge mlango huyu.
Na mimi nafunga mlango kwa sababu hizi mali
Toki yeye kama yeye.
sijawaelewa. Yaani mmetoka huku hai hai kuja
utatuelewa tu.
Ndio hivyo umeshaelewa mpaka sasa.
hapa kufunga mlango.
Hujui?
Mbona ndugu yenu alivyoumwa mimi sijawaona hapa?
Wewe ndio wewe ulikuwa utuoni hapa. Wewe ndio umesababisha afu unasema leo.
Sasa sisi utuone sisi madokta.
Muone sura hiyo.
Eh?
Sawa.
Wakati huko ukienda hospitali unaambiwa maumivu yakizidi muone daktari.
Umefanya umesababisha mwenyewe leo unasema mimi utuoni. Eh.
Sasa sisi tuje tumuone kaka sisi madokta.
Sawa, mimi nashukuru.
Baba.
Mimi najua yote kwa sababu kufa kwa mume wangu.
Wewe Faraja, Faraja, usinitafute.
Ndio hivi.
Nitakuumiza.
Baba.
Nitakuumiza.
Sawa unanionyesha
Yaani hapa sembe
Uona baba
ukawa.
sima mpaka sasa hivi mpaka mlipo hapa muende nyumbani
kama mimi?
Ba mdogo.
kwenu.
Una baba kama mimi?
Kama mwende kijijini
Ba mdogo.
Una baba kama mimi?
mwende wapi mtajua nyinyi.
Najua ni ba mdogo, ni mzazi.
Una baba kama mimi?
Mdogo wake baba lakini.
Sasa wewe na mama yako.
Ile natakiwa mngefika, tungekaa
Wa.
Wewe na mama yako.
chini, tungezungumza.
Hatuzungumzi kuhusu nini kama muondoke. Hapa chenu hamna.
Umetufungia mlango.
Najua yote kwa sababu kufa kwa mume wangu.
Sisi tutakuwa mgeni wa nani?
Eh, ndio ujue.
Eh?
Bila kufa mume wangu yote
Wewe utakuwa mgeni wa nani?
Ndio.
yasingetokea haya.
Una mama?
Mimi nashukuru.
Natakiwa aondoke sasa, unasubiri nini?
Huyo mama yako kwao hana.
Najua yote kufa kwa mume wangu.
Eh, simama ondoka, utajua wewe, ulie usilie.
Sasa utaenda huko huko kwa mama yake.
Sura yenyewe kama nani, kama mbuzi nani hivi.
Sawa.
Si unanielewa? Utaenda huko huko kwa mama yako.
Nashukuru Mungu tu.
Utajua wewe.
Hapa huna chako. Mimi nilikuwa tu nasubiri hapa kaka apige chini ili nije
Mwanangu.
Tufanye mambo.
nitaifishe mjengo.
Mwanangu
Eh, na hapa
Na msichokijua
tuondoke.
tunakaa.
jambo lolote lile mkasubutu kurudi tena hapa, napita na chingo ya mtu.
Mtaiona. Eh.
Sina utani na mtu.
Haya, sawa.
Sasa hivi hapa sitaki kuona na muondoke.
Ndo.
Yaani muinuke muondoke. Eh,
Sawa.
Eh, unamjua Mungu wewe?
wewe nani?
Mimi nashukuru.
Inuka ondoka, unachoshukuru kitu gani?
Haya, simama tembea wewe.
Alafu kwanza na hii mali ya kaka nilisahau.
Angalia miguu kaa chelewa hivi.
Inuka.
Tembea.
Inuka bwana nini?
Haya, nenda huko.
Napenda tu kulisilisi vitu ambavyo venyewe haviwahusu.
Kuhusu.
Yaani mali za kakaangu mimi nije mtu ukae wewe, alafu ndo ushiriki kumua kaka.
Eh, alafu anafanya analia, analia analia muongo huyu.
Sawa.
Na basikeli tunaingiza ndani hapa leo ndo
Sawa shangazi.
Hakuna cha usawa, yaani hapo ndo mnaondoka, hakuna cha usawa.
mtembee.
Hapa sasa dada, lengo letu limetimia.
Eh, tushamaliza.
Maana lengo letu sisi ilikuwa kaka afe.
Tumiliki nyumba.
Tumiliki nyumba hii. Maisha yenyewe magumu. Wewe cheki mimi tangu asubuhi napigwa na tofali huko.
Sana. Sasa tumeshafanikiwa kakaangu.
Juani.
Hapa hamna kilichobaki.
Alafu sielewi. Sasa hapa tumemaliza. Hata ni kama hii nyumba tutaamua sasa sisi kama kupangisha tutapangisha au kama kuiuza tutaiuza, kwani nyumba yenyewe ina kubwa basi.
Kupangisha. Basi tumtafute mteja tuuze tu, sio kupangisha.
Ikiwezekana.
Eh, kila mtu afu na chake.
Ikiwezekana. Ila kwa sasa wewe nenda nyumbani, mimi akishapatikana mteja nitakutafuta. Sasa hapa dada, kilichobaki turudi nyumbani tu.
Ila kwa kuwa baiskeli tushaiweka ndani na hii nyumba sasa ipo kwenye miliki yetu, mimi baadaye nitaifuata hii baiskeli, kwa hiyo hakuna shida sana.
Utaifuata baadaye. Haya, baadaye.
Eh, haya sawa.
Blood on the beach.
Dada, na shida na wewe. Mambo vipi?
Poa.
Safi, hali vipi? Uko poa? Safi, mambo mengine vipi?
Salama kwema.
Mzima?
Mzima.
Bali na shida na wewe kidogo.
Nakusikiliza, ndio maana nimetoka kule nimekuja hapa. Namba yangu ya simu ya nini?
Ah, simu ndo kila kitu, simu ndo mawasiliano. Ukinipatia basi mawasiliano ili tutachokuwa tunaongea utakipata kwenye simu.
Ah, mimi sitaki namba ya simu.
Hapana tangu, hebu atulia kwanza.
Hebu
Tulia bwana, namba za simu unaona kama kitu gani dada?
sitaki usumbufu.
Usumbufu hautakuwepo, mimi nitakupigia, tutaongea, tutakufikia ndo hapo hapo.
Ehe, usumbufu yani sitaki kabisa. Yaani nishakupa namba zangu. Usumbufu yani kila muda kunipigia simu sitaki.
Kwa hiyo naomba namba za simu nipatie.
Haya ni. Samahani.
Ah, twende bwana.
Sleepless Beats. Cheerful.
Odi. Odi mwenyekiti.
Karibu. Karibu sana. Karibu.
Habari ya hapa? Shikamoo.
Marahaba. Jambo.
Jambo tu, habari ya hapa?
Ah, hapa karibuni sana.
Sisi bana toka tulikotoka hapo tulipotoka jana, tujakula wala tujalala ndani, tumetimuliwa. Hizi nguo nimeomba tu nimesaidiwa.
Ehe, nyinyi akina nani?
Mimi naitwa Mama Faraja na mwanangu hapa Faraja. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa mwenyekiti, tunaomba tusaidie.
Mnasema kwamba mnafukuzwa?
Ndio.
Kwani nyumba mliipanga au ya kwenu?
Hatujapanga, ila mimi nilikuwa na mume wangu, kwa bahati mbaya mume wangu amefariki. Kwa hiyo amekuja pale ndugu zake kututimua mimi na mwanangu.
Aha, ah, poleni kwa kifo.
Shapoa.
Mama mgani kumbe? Nitakuwa nimepata bahati mwenyekiti kukuchukua sasa. Kwa hiyo lengo niwasaidie.
Sisi tuko tunataka utusaidie angalau hata sehemu ya kulala kwa leo. Tupate sehemu ya kulala tujue kesho tunaishi vipi.
Sasa sikilizeni. Uwezo wa kuwasaidia ninao, lakini leo mtarudi kwanza mlikotoka. Kesho mtakuja ndawasaidia.
Sasa sehemu ya kulala.
Ah, kwa sababu ninasema hivi, hata mimi hii nyumba yangu yenyewe imejaa. Kwa hiyo leo mwende mlikotoka mkaombe misaada mahala popote. Kesho mtakuja niwasaidie. We nani fikiri?
Leta daftari.
Na ndio maana sisi tumekuja hapa kwa sababu kwa mwenyekiti tumeona sehemu ya msaada.
Mchukue kumbukumbu zenu.
Faraja.
Mama Faraja. Kwa kuwa hili limefika kwa mwenyekiti halishindikani, lakini kwa leo sina mahala pa kuwalaza nyie.
Sehemu ya kulala.
Nimesema tokeni leo, sina mahala pa kuwalaza. Hakuna samani.
Twende, hayo yote maisha tu mwanangu. Twende.
Hakuna samani hapa.
Twende.
Kesho mje.
Wewe mwenyekiti utakuwa kuna kitu sio bure.
Ndafanya namna yote mtalala, lakini sio leo.
Twende mwanangu.
Leo nyumba imejaa, mtalaza hapa nje.
Twende.
Halo. Eh. Nakusikia. Nakusikia jamani. Mm.
Mambo vipi?
Poa nzima.
Safi, uko poa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Nashukuru, niko poa.
Nani?
Naongea na Mgindo hapo.
Sijakupata vizuri.
Mgindo, nilikuomba namba pale njia panda pale.
Njia panda?
Njia panda nilikuomba namba ukanipatia.
Mhm. Nakusikiliza. Nimekukumbuka.
Sasa uko wapi?
Niko nyumbani.
Basi naomba nisikilize kwa utulivu.
Nakusikiliza.
Bwana, kukuomba kwa namba makusudio yangu au malengo yangu baada ya kukuona moyo wangu upo kwako.
Moyo?
Bali nilivyokuona na nimekuomba hiyo namba, moyo wangu upo kwako na kupenda.
Wewe mkaka unaumwa eh?
Hapana, sijawahi kuumwa kama yoyote ile, isipokuwa baada ya kukuona nimekupenda. Naongea ukweli wangu kutoka moyoni.
Umewapenda wangapi barabarani huko mpaka uje kunipenda mimi? Tumekutana tu siku moja, afu wewe uniambie tunakupenda.
Yaani ukimuona inajulisha tu kwamba umempenda, haijalishi kama umeona wangapi. Ila baada ya kukuona wewe ndio nimekupenda, naamua kuongea ukweli wangu. Naomba nisikie.
Nakusikiliza.
Kwa hiyo naomba nisikie, mimi sina shida sana kwamba kuna uchache wa hela nini, ila wewe ukinikubalia mambo yangu yanaweza kawa safi na hata mwenyewe utafurahi.
Kumbe mimi katika maisha yangu mtu anajitambatamba.
Yaani usiwe na shida, mimi siongopi, hela zipo. Hela zipo, naomba nikubalie.
Ya ukweli hayo kaka.
Yaani haya ya ukweli naongea kutoka moyoni mwangu na hivyo vitu ninavyo, uhakika ninao.
Uhakika unao?
Uhakika ninao. Pesa tunakupatia. Nikubalia tu. Nyumba nakupatia na mambo mengine utaenjoy.
Kubalia sio sababu, ila nataka nikupe shiriki moja.
Tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako, rahisisha mahitaji yako, ongeza kipato chako, chunga tamaa mbaya,